Watu wengi kwa nini hawainuki? Kwa sababu wamejiungamanisha na mfumo huo bila kujua unafanya kazi namna gani. Hivi unajua kuna watu wameajiriwa kwa ajili, yani wanafanikiwa kwa sababu ya kuharibu watu. Unafahamu hilo? Yani anafanikiwa, yani wewe ufanikiwi, utafanikiwa kokote kwa kufuata mfumo wa kibabeli. Na ndio maana sasa hivi dini zinakuwa, yani kila mtu akiinuka anataka hela. Yani hata injili imekuwa ni shida sana kuhubiri injili. Ukisimama tu kuhubiri mambo pande, wapigaji wamekuja. Kwa nini? Kwa sababu ni ajenda ya ibilisi kudhoofisha injili ya Bwana. Kwa unakuta Damian akaanza kuhubiri kwa muda fulani, akahubiri injili, haoni matokeo, hana watu wanakuja. Mwambia Damian, wewe acha mambo ya kijinga bwana. Anza kupindisha neno, tutakupa nguvu. Damian naye anaingia, anashangaa Damian amejaza nyomi pa. Mfumo wa nini? Wa kibabeli. Jamani, Bwana asifiwe sana. Leo unakuta sasa hivi kanisa sasa hivi, zamani upande umevaa binti umevaa nguo suruali, watu wana praise team, praise leader anavaa amepanda. Zamani watu wameingia praise leader amevaa ile mabwanga, mfano mabwanga. Yaani praise mpaka umuoni. Wangapi wanaonaga ile video ya barabara ya 13? Barabara ya 13 tunafahamu? Wale waimba mvua ilianza, mnafahamu? Simona anapovaa neno hili. Sasa hivi nyinyi mnaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini sio la kawaida. Ni system ambayo shetani anaingiza taratibu kanisani. Na kwa sababu hatujagundua, ni mfumo ambao ndio unatawala sasa hivi dunia, mfumo wa kibabeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo Babeli, Babylon, Babeli ya kale ni taifa halisi lililowakilisha uasi dhidi ya Mungu. Sasa hapo utasoma Isaya 46 mstari wa kwanza. Lakini pia Babeli inamaanisha uchawi, mfumo wa kichawi. Hapo utasoma Isaya 47 mstari wa 9 mpaka 13. Jambo la tatu ni kutesa watu wa Mungu. Yaani Babeli, mfumo wa Babeli upo kwa ajili ya kutesa watu wa Mungu. Na wanapambana ili tu urudishe mpira kwa nani? Kwa kipa. Wewe unajifanya una imani, unamshindia Kristo, unasimama kwa ajili ya Kristo, kumbe tu wanakutengenezea mfumo uingie kwenye trap, utegwe. Walokole wengi sasa hivi wameshahama, wameingia kwenye mfumo wa kuabudu tayari mizimu. Mfumo wa nini? Wa kibabeli. Wanaondoa uwepo wa nani? Wa Mungu. Na wapo. Inawezekana hata hapa kanisani hapa mmeshakutana na watu hao wanatangaza, wanahubiri injili kwa habari ya mizimu. Na kweli nyie mnasherekea nani kwa habari ya mizimu, na mnapambana kwa ajili ya nini? Ya mizimu. Na wengine sasa hivi wameshaanza kutambikia, wapo makanisani, hawajui ya kwamba wamekamatwa na mifumo hiyo. Kuna watu wengine wameacha hata kuabudu. Kwa nini wameacha kuabudu? Kwa sababu ya mfumo huo. Akija kanisani akarudi, watu watamsema, wataanza kumwambia kwamba unaenda kusali, sidhani kama utafanikiwa popote. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo huo. Ni mfumo ambao unaondoa uwepo wa Mungu, unamuweka shetani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Watu wa sasa hivi wanamuogopa shetani bila Mungu. Yaani Mungu, watu hawamuogopi Mungu, ila mchawi wanamuogopa. Halo? Wangapi wanafahamu wachawi? Umesikia? Basi ulisikia tu mchawi, sio kusema kufahamu. Maana kusema kufahamu sasa, mimi sijafahamu. Ulisikia, unasikia taarifa za mchawi. Wangapi wanaogopa wachawi? Eti watu wengine wanasema waogopa wachawi. Ila watu wanaogopa mchawi kuliko nani? Ukitaka kujua, wakati unaomba usikie tu sauti isiyoeleweka na kwamba yeah. Utashangaa tu mlokole, hey, nini hicho?
Shindwa, shindwa. Ulikuwa unaomba maombi labda ya kushukuru, Bwana nakushukuru kwa kunisaidia siku ya leo. Mara unasikia nyau saa 8 usiku. Unashangaa mlokole, shindwa katika jina la Yesu. Shindwa, shindwa. Huyu mtumishi vipi? Mchawi kaogopa. Haleluya. Mfumo huu wa Kibabiloni watu wanamuogopa mchawi. Bila nani? Mungu hamuogopi. Yaani mlokole anaweza akamuogopa mchawi kuliko Mungu. Utaka kujua mlokole anamuogopa mchawi? Akutane barabarani aambiwe mtu aende kuchota unyayo wake wa miguu. Asipompata atakimbia wapi? Mchawi ame. Sasa unanisaidiaje mchawi kachota unyayo wangu nini? Nafanyaje sasa? Naambia mimi siwezi. Hapa sasa sema neno bwana. Nitakufa mimi. Lakini kwa Mungu haogopi. Ni mfumo huo wa Kibabiloni. Uchawi unatukuzwa kuliko nani? Mungu. Jamani, hamuoni sasa hivi hata watu kwenye taarifa ya habari wanajitambulisha kwamba mimi nina mganga, mimi ni mchawi mkubwa. Kwenye vyombo vya habari sasa hivi uchawi sio jambo la kutisha. Uganga sio jambo. Sasa hivi waganga wanafikia guest pale 5G sijui. Inaitwa 5G. Kuna nani naionaga 5G sijui pale 5 hotel. Inaitwa 5. 5 sijui pale. Wanafikia bar, anafikia lodge, anakaa mganga. Anatangaza. Zamani ya mambo ya kuwepo. Hii jamani, mganga ulikuwa unatangazwa hivi kama njugu. Sababu ni mfumo wa adui sasa hivi, yani anapelekea huduma nyumbani. Yamekushinda kanisani, unatembea unaenda kwa mganga wa kienyeji. Na kesho Jumapili unashika mic, pokea sifa Bwana. Juma ngapi ulikuwa wapi? Mfumo wa Kibabeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Ufunuo sura ya 17 yote. Nataka nisomee hapo. Sababu kuna watu wanaelewa ninaposema ya kwamba nisomee, nani achukue hapa nisomee, nani mpe mic hapo. Anisomee hapo. Ufunuo 17, anza hapo mwanzo. 17 yote. Nisomee.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa kwanza.
Aha.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wa malaika wale saba
wenye vile vitasa saba,
mwenye vile vitasa saba,
akanena nami akisema,
akanena nami akisema, njoo huku,
njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba
nitakuonesha hukumu ya yule kahaba
mkuu aketie juu ya maji mengi,
mkuu akitie juu ya maji mengi,
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
ambaye wafalme wa nchi, yani dunia nzima, wamezini naye,
nao wakao katika nchi
nao wakaao katika nchi
wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake.
wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
Akanichukua katika roho
Akanichukua katika roho hata jangwani,
hata jangwani, nikaona mwanamke
nikaona mwanamke
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa saba na pembe 10.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa rangi ya nguo ya zambarau
na nyekundu,
na nyekundu,